Na tumewapa majina hadi, yani kuna hadi wadada wengine ma Vixen, kama unamjua Isha Madonna.
Maisha Madonna.
Sasa mimi ndo nimemwita yule jina lake Isha Madonna.
Madonna. Na anafanya vizuri, nakutana naye sana out yule dem.
Kwa hiyo Isha Madonna kama ushamsikia Don Masha Love.
Na kila Mashallah.
Yeah, mimi pia nimetoa jina.
Okay, Don Mashallah. Wapo ambao wanawapa majina na hawayatumii ama hata wana
Mara nyingi nikitoa jina langu watu wanayatumia. Hata Mdebwedo alikuwa anaitumia Joti. Ile Mdebwedo ni ya kwangu pia.
Wacha bwana.
Yes. Mdebwedo Joti alisikia kwangu.
Okay.
Yeah, Mdebwedo.
Ndebwele. Brother Dully.
Sharobaro ya
Sharobaro, yeah, Bob
Bob Junior.
kwangu pia.
Junior, yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nina vitu vingi vipo. Alafu kuna wengi nimewapa hapa majina kina AB Skills.
Yaani wewe ndio uko hivyo, yani wewe ndio ulivyo, yani unaenda kama
Ndio nilivyo mimi.
Na kubandika alikatai.
hivyo.
Mimi hiyo tu kwa out
Naamini.
Stepping Star.
moja hiyo. Sepeng Star 2000 kama na 10 na kitu hivi. Long time ananiambia nipo kwenye ndinga ya blog kipindi hicho.
Aha.
Bro, sio tuna cruise Masaki nini? Unajua kuna zile, unajua uzuri mimi nachompenda Brother Dully Sykes ana roho nzuri. Bwana mdogo wangu tukazurure.
Ndio.
Kaja kaniokota Kinondoni, haijachanika ndio ilivyo.
Aha.
Umeona bwana, kaniokota Kinondoni tunazula zula Masaki wapi? Ambaye unajua nakupa jina wote utakuwa ni Sepeng Star, Superstar. Afu lazima uwe star au vipi bwana? Mzee Masaba mimi sasa hivi sinaonekana hadi Holland hapo, anaangalia YouTube.
Noma sana. Dully, zamani watu wanaofanya hip hop ama mziki wa kurap walikuwa wanaonekana kama wahuni.
Ndio.
Sikuwa yani, labda sikuwa nafuatilia sana, lakini uhuni wao si ulikuwa unazungumzwa uhuni gani? Inawezekana wewe labda ukawa unafahamu vitu. Wamesemwa semwa sana. Wanasema baadaye kina profesa kaja kutuaminisha. Hawa kuimba walikana na watu salama sana. Kina Dully Sykes hawana noma.
No, hiyo wakati hata hivyo wakati mziki unaonekana uhuni, mara sisi tu, mara mwisho sisi hapa ndio ilikuwa ile ya mwisho mwisho sana.
Lakini
Ya mwisho mwisho sana kwa sababu msanii wa kwanza kuhit Tanzania nakumbuka yani kuhit ile ndo kuanza ndo mziki wa biashara sasa. Kuanza kupata chochote yani ile alikuwa ni Professor Jay. Japo kulikuwa kuna kina Mr. Two, wakina Saleh Jabir, lakini kina Professor pia wao walikuwa ni watu wa kwanza pia kwa kipindi hicho zamani. Yani ndo kaka zetu ambao pia walikuwa wameanza na HBC. Kwa hiyo
Uhuni walikuwa wanazungumzwa ni nini?
uhuni unajua, uhuni ulikuwa hivi kwamba wazee wa zamani wengi walikuwa wazee fulani wanoko wanataka watoto wasome tu.
Yani walikuwa amini wanoko vipi wakati walikuwa wanawanyosha?
Lakini sasa mwisho wa siku unaweza ukasoma ukapata elimu, yule mtu ambaye anafanya mziki ana maendeleo makubwa sasa hivi. Lakini mtu mwingine kasoma kafika kachukua madigrii yake amebaki nayo ndani tu amekaa.
Au anaajiriwa na anafanya muziki.
Anaajiliwa na mtu ambaye anafanya mziki. Ndio maisha hapo hivyo sasa hivi.
Kwa ile kukataa utaratibu wa nyumbani ukakimbilia mziki ndio ilikuwa inaonekana tatizo, uhuni kabisa.
Tatizo uhuni, wanamuziki pia wengi wa zamani walikuwa wanapenda kupiga vitu.
Kusmoke weed.
Kwa hiyo ile ikaharibu ikaonekana sisi unapovuta, yani unapoonekana unafanya mziki unaonekana unaenda kuvuta bangi sasa. Kwa hiyo utakuwa muhuni.
Okay. Lakini unaona uhalisia wa sasa, hawa wanaoimba ndio unaona wanafanya mabalaa tu kama mablaza walikuwa wanasingiziwa tu.
Makubwa sasa si unaona ya sasa hivi yani watu wa zamani tulikuwa tuna pengine tupo kwenye bangi tu. Lakini sasa hivi vijana wanaingia mpaka kwenye maunga,
Bwana.
Noma, noma.
wanaharibika, wanafika pabaya. Lakini
Mapombe haya.
pombe si mbaya, lakini sasa usinywe pombe kupitiliza.
Kuna unywaji wa kupitiliza ule.
Itakuwa mieusha.
Usinywe kupitiliza.
Itakuwa mieusha kweli.
Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwepo mwanzo, lakini kaka zetu ambao wao wameanza hawakuwa na nani, yani hawakuwa wauni kusema eti kwamba wauni labda Professor Jay ni muuni au Mr. Two ni muuni. Hapana, wale ni watu wana elimu zao, watu ambao wamesoma, wamekwenda shule.
Hata mtu miaka hiyo jize anafanya kazi Tanga.
Sasa mtu sasa unafikiri vipi na kuwa mtu kama Mr. Two ni mtu ambaye kasoma, lakini alikuwa anafanya mziki. Haso zake zote zilikuwa ni kwenye mziki. Yani zile hustling zake zote anafanya kwenye mziki. Lakini sasa mtu mwingine kwa sababu anafanya mziki, hajui kama yule Mr. Two yeye ana elimu, umeshaelewa, anamchukulia muhuni kwa sababu tayari mtaani kuna gangali bigili bangali gongoli ga wanafanya mziki.
Naona ehe.
Na wewe gangali bangali,
Noma sana.
Kina kaka yangu
kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sure. Mimi
Rashidi Ziada.
Dully, asante kwa maelezo hayo.
Sasa.